Safari kama benki ya KCB tutaweka shilingi milioni 2 kwenyu, 2 million Kenya shillings. Ya tatu, nimeambia mheshimiwa wenu aende ajipange, atafute 2.5 million, na mimi kama KCB Foundation tutatoa 2.5 million ikuwe milioni 5 ya kusomesha watoto katika TVETs. Si yangu imeisha? Ilikuwa mambo ya mta hiyo nyingine ya mwisho, mkipatiwa pesa muende muweke KCB, si ndio? Asanteni.
Asante sana Mr. Nyamu. Huyu amekuwa rafiki yangu for a very long time. Akiwa Equity, akiwa wapi? Haya. Oh, ehe. Chieftain. PS Korir. PS wetu wa Lands. Water, sorry. Najua nimezoea Korir. Ametuletea shilingi 200,000. Cheruiyot rafiki yetu sana, mwanabiashara rafiki ya Chieftain na rafiki yangu. Shilingi 100,000. Na Chieftain mwenyewe shilingi 100,100. Ngukere kele kityo momoche ora bacha lakini kotakweket mala kiamang ni. KCB amekaa chini. Sasa wacha tuende Mount Kenya alafu tuende Cooperative Bank. Haya. Ongen chichi? Ongen? Sikekur tuyet age neu ni sinyokwamtoiwech akonetech ng'alek alak. Ametuletea pia yeye shilingi 5,000. Asante sana. Taitenyu. Haya. Mount Kenya University. Oyabit akora kityo.
Asante sana mheshimiwa. Jina langu ni Dr. Emily Keny Kirwok, Director Mount Kenya University. Sasa niko hapa kurepresent chairman wa Mount Kenya University ambaye ni rafiki sana wa Mheshimiwa Sudi. Na yeye ametuma 3 million. Alafu tukiwa campus hapa Eldoret, sisi tumesupport na 200,000. So tunasema tuko pamoja, tumekuja kuungana na nyinyi kuhakikisha mumesonga mbele. Kuingia hapa for empowerment, tunajua mama atafaidika, baba atafaidika, bodaboda atafaidika. Na ikiendelea hivyo, hiyo ni kusema mtakuwa na nafasi ya kuweka chakula kwa meza, na pia mtakuwa na nafasi ya kulete wanafunzi Mount Kenya University. Na ninataka nichukue hii nafasi pia kusema asante kwa mheshimiwa, kwa sababu kila mwaka tunapata cheki ya CDF ya wanafunzi wetu pale. Hiyo tunasema asante kubwa. So amache alecho omutu lagok, kitinye programs cheomegei ak makichek chetindo lagok, ngosoman lagok. Kwa hivyo tunasema ni asante. Tuko na program ingine yenye inasaidia sana vijana kwa wakati huu, na nitapatia mwenzangu anene kwa dakika 2.
Asante sana Director Sudi na sisi sote. Kuna program ambayo Mount Kenya University iko nayo which is very interesting. Leo mheshimiwa, ile unafanya hapa leo ni empowerment, na sisi tumekuja hapa pia empowerment. Na katika serikali ya William Ruto na yako muko na kitu inaitwa BETA, ambaye pia nilisikia juzi Deputy President akisema ni kazi kwa ground, kazi mtandao na pia kazi majuu. Sisi kama Mount Kenya University tulichukua that with a very serious point of view. Tukaelekea kule Ujerumani, tukadevelop partnership na university in Germany ambayo inaitwa Hochschule Koblenz. Kile ambacho tunafanya ni kwamba tunapeleka mwanafunzi aende kule akaweza kusoma for free, no paying tuition fee. Courses ambayo mwanafunzi anaweza akachagua ni kama nursing, surgical assistance and medical technologies for radiology. Na mheshimiwa, mwanafunzi akienda kule Ujerumani kusoma, akiwa anasoma for free, pia tutamuattach na hospitali. Atakuwa akifanya kazi akisoma, na akifanya kazi atapata some monthly stipend, something that is enough to sustain mwanafunzi.
Na pia hatujaachia hapo, mheshimiwa. Mwanafunzi kutoka hapa Kenya, air ticket yake, visa yake inalipiwa na ile partnership ambaye sisi tuko nayo. So ningependa kuwakaribisha sana, na pia ningewaambia wale waheshimiwa ambao wako hapa, we are very much open for partnership so that we can assist our people and empower them. Maybe naweza nikawachia tu namba yangu ya simu ili kutoka hapa tutaweza kuengage them more. Mimi naitwa James Omukwa, natoka upande wa Baringo. Namba yangu ya simu ni 0719 707 829, 0719 707 829. Karibu sana Mount Kenya University Eldoret Campus, where we unlock infinite possibilities.
Asante sana. Kongoi missing. Asanteni sana. Umesikia kwa kama Mount Kenya? Ana kasiro. Kokase? University netindo ng'alek tugul, kole akot ngitinye E komi ng'alek yundo. So ukilgei. Smoto biik kwachek sikeoeku biikab wainik. Haya. Nataka sasa niende kwa Cooperative Bank. Chemokos mwenyewe atawakilisha Cooperative, atuambie.
Basi asante sana Mheshimiwa Sudi. Wageni wetu ambao wako hapa ikiongozwa na waziri wetu wa fedha Bwana Mbadi, gavana wetu wa Uasin Gishu Bwana Chelilim, na wale wote itifaki zote, all protocols observed. Mheshimiwa Sudi na wakaaji wa Kapseret na eneo ya Uasin Gishu ambao wamekuja hapa, amjambo. Kalya ngakakilecho kirobochi bichu no otepto ano okere toek chekakomutwech mheshimiwa. Basi Mheshimiwa Sudi, kwanza kabla sijasema ya Cooperative Bank, nataka niseme yangu ya nyumbani. Nyinyi wote mnajua ya kwamba hii kazi Mheshimiwa Sudi amefanya, tumekuwa kweli na empowerment. Hii kazi imeendelea katika Kenya yetu, lakini hii ni special of its own kind. This is the real empowerment, kwa sababu vitu zote tumeona hapa, na hii sasa ni kuempower. I want to urge watu wa bodaboda, mkimalizana na bodaboda mfanye cooperative yenu, muingize pesa Cooperative Bank. Watu wa cooperatives ya maziwa, cooperatives yote, hata SACCOs ya magari, tafadhali hiyo sendi kidogo mkipata muingize Cooperative Bank. We are you. Si tunasemanga hivyo? Otherwise, Mheshimiwa Sudi, this is a great milestone. Na sisi kama Cooperative Bank tumeungana na mheshimiwa wetu Sudi na tayari tumeingiza milioni 3 ndani. Tuko pamoja? 3 million. Na tutaendelea kufanya kazi pamoja. Otherwise, I want to wish you all well. As ni hayo tu nataka niseme tu, Mheshimiwa Sudi, tuko pamoja. Tulianza na wewe 2013 na bado tunaendelea na wewe mpaka siku ile utasema basi. Hii maneno ya Mheshimiwa Head of State 10 bila break, na hata Sudi atapiga huko. Thank you so much and God bless you all.
Asante sana. Orobokchi Cooperative Bank. Orobokchi KCB. Okose bichu? Kale hii. Orobokchi Cooperative Bank. Orobokchi KCB. Orobokchi Mount Kenya. Asante sana. Sasa tunaharakisha. Oh, wacha nichukue pesa ya PS Muthoni wa Health. Ametumana shilingi 100,000. Unge sana? Eh? Ngoja muro to sin mtandao leni munge ni sigoro live live.
Naitwa Salina Chelimo Cheruiyot Wekesa. Asante.
Ehe.
Na shilingi 5,000.
Ametu escort na shilingi 5,000. Asante sana. Na tutembea haraka haraka sasa. Okay. Speaker wetu kutoka Elgeyo Marakwet. Kuja kwa dakika moja moja. Sasa tutumie dakika 20 ndio tuite Waziri Mbadi. Baada ya na kazi nyingine huko mbele.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mimi naitwa Lawi Kibire, spika ya kaunti ya Elgeyo Marakwet, na nimefika hapa Kwa mwaliko wa Engineer Daktari Oscar Sudi tuweze kufanya kazi ya empowerment. Mheshimiwa Sudi, mimi hii maneno umefanya hapa ni mageni kule kwetu, lakini nimekuja na Mwakenya ndio nichukue notes, ndio nikirudi pale tuweze kufanya vile mnafanya hapa Kapseret. Hapa Kapseret tunasema Oscar kazi bila William Ruto 10 bila break. Mwisho, Mheshimiwa Sudi, mimi sio engineer, lakini nimenunua waya zangu. Nimenunua waya kwa sababu mimi sio engineer. Ile kitu tu utanifanyia, utanifunza jinsi ya kuunganisha. Sio ni sawa? Ndio mimi pia niweze kuunganisha pale. Mheshimiwa Sudi, mimi nimekuja na mchango yangu kidogo ndio tuweze kusupport kazi ya empowerment huku Kapseret. Asante sana.
Asante sana spika wetu wa Elgeyo Marakwet ametuletea shilingi 100,000. Haya, niko na pesa ya watu watatu, nataka mupigie makofi. Moja. Aha. Aha. Felix Koskei shilingi milioni 1. Niko na pesa ingine milioni 1 moja. Aha. PS Belio shilingi milioni 1. Niko na pesa ya Kipchumba Murkomen moja. Aha. Milioni 1.5, milioni 2. Bas, wacha tuende sasa Nandi kwa Sibora Kering, kuja useme kwa dakika moja, alafu tuende. Mkuje wote. Haya, kujeni wote. Ah, mzuri sana. That's the best. Weka wimbo hapo wewe nani?
DJ.
Wajumbe wote wakuje. Ndio
DJ. Wapi makofi ya Kimgim? Huyo ni Kimgim. Wapi makofi jameni ya waheshimiwa wetu? Wapi makofi?
Hebu ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Nebune chitab Koret.
Ngoja kidogo.
DJ, DJ.
Haya, DJ, DJ, hold.
DJ, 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 DJ. Nataka uweke wimbo vizuri. Kila mtu asimame.
Ianze vizuri.
Naona mmelala. Utelelise ji tugul. Wenye wako kwa hema kubwa, wenye wako kwa hema ndogo tuimbe.
Kimgim.
Agere huyo akaona mage moja ngisukoma kutunga hii kutelelise. Haya. Hawana.
Na tuongeze makofi. Wapi makofi kidogo jameni? Watu wa Kapseret, wapi makofi kidogo jameni? Wamama wapi vigelegele?
DJ Kin 254. DJ Kin 254.
Hiyo makofi haitoshi, Honorable Sudi, ongeza ya kilo. Twende pamoja. Hey. Hey.
Haya.
Wamama vigelegele imeenda wapi?
Asante sana. Haya, Chepkonga, endesha hii.
Haya, haya, Kapseret, Bwana asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Habari yenu? Chamgei.
Nguo sistosie. Halo. Wamune. Habari ya kila mtu? Muko sawa? Lakini ngoja niwaulize Kapseret. Ngele kokonech aibu? Amune morobochi? Achicha. Ame ngong'alal akot ngole Mbadi orabach Mbadi kero kongoi Mbadi kwa kubi. Alo, ngomorobochi. Ngole Professor Bartoo kakoit orabach. Alo. Ngole kikwe kasit in Oscar Sudi orabach. Alo. Ngen abunu ole kile ainabkoi. Akweket kekurenok taret taret. Alo. Kiokose taret? Yani ngokitar komakitar. Alo. Kekibwa chebo taret taret anda ne inye. Ko chebo taret taret kong'olole u chepkong'a. Alo. Orabokyi taret taret. Alo. Tuko pamoja? So kamesokonech aibu. Mesip kole ne Mbadi orabache. Alo. Sasa kimite itoi kwa sababu ya mwaliko wa Oscar Sudi. Ongen Oscar Sudi nitoni kikonech hasara juzi juzi. Kinyo korenyu nyokochonganwa pesa dunia mzima last year. Koko rabinik konerekso alak kikure Gen Zs. Koba strike ako kibo kanisa, maingen bichu kole kibo kanisa. Alo. So chichitoni ko ni mtu matinye boundary. Ana boundary kabisa. Huyu Oscar Sudi ni mtu kabisa ametusaidia sisi wote Uasin Gishu. Ukiona hata Professor Bartoo amekuja kutoka Nairobi, alikosa ndege na amekuja na gari. Tunataka kushukuru. Ungetuletea sisi hasara. Imagine Mheshimiwa Wamuratha ako hapa na hujakuwa hapa, ungetuleta hasara kabisa. Tunakushukuru. Hata Mheshimiwa Jematiah, women rep kutoka Baringo, anda nakwe. Mongen ole kimi ng'o Baringo? Ngokere chepyosani oli rahisi, korom netomo kose betut age. Acha akine. Biik che attractani Oscar Sudi ko koromen ochei. Hello. Ketinye wajumbe chekurengei innocent, lakini ma innocent. Kuren Innocent Mugabe huyu. He is not innocent. Mi cham kimi.